Ijue Nahjul Balagha.
Bismillahi rrahmani rrahim. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Wa qala alayhi salam, la yatruku an-nasu shay'an min amri dinihim liistislahi dunyahum illa fataha Allahu alayhim ma huwa adharru minhum. La yatruku an-nasu shay'an min amri dinihim liistislahi dunyahum illa fataha Allahu alayhim ma huwa adharru minhum. Maneno mazito ya Amir al-Mu'minin salawatullahi wasalamuhu alayhi katika Nahjul Balagha, hikma namba 106. Amir al-Mu'minin Ali salawatullahi wasalamuhu alayhi anasema hivi: la yatruku nnasu, watu hawaachi au hawataacha watu kitu katika amri za dini yao kwa ajili ya kutengeneza dunia yao. Yani kuna maelekezo ya dini mtu hayafanyi kwa sababu akiyafanya ataharibikiwa na dunia yake. La yatruku nnasu, hawatoacha watu shay'an, kitu chochote, min amri dinihim, katika maamrisho ya dini yao, liistislahi duniyahum, kwa ajili ya kutengeneza, kwa ajili ya maslahi ya dunia yao, illa, isipokuwa watu hao, fataha Allahu alaihim, atawafungulia ma huwa adharu minhu, jambo lenye madhara zaidi. Ajibu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuamrisha kwamba tuwatetee wanyonge, tuwatetee wanaodhulumiwa. Leo hii watoto wa Palestina wanauawa, wanawake wanadhalilishwa, wazee wanauawa bila sababu. Halafu kuna watu wanaogopa kuwatetea eti kwa sababu wakiwatetea na wao wataharibiwa miji yao, watakuwa ni maadui wa wale. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaambia atawaletea baya zaidi lenye madhara zaidi kwao. Kwa hiyo kuna mambo ambayo tunatakiwa tuyafanye hata kama itakuwa yataharibu. Kwa mtazamo wetu tuna kwamba maslahi yetu yataharibika. Mtu anahisi kwamba nikisema ukweli hapa maslahi yangu yatapotea, acha ninyamaze. Mtu namuona anadhulumiwa, lakini kwa vile mimi sipati hasara yoyote na nyamaza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuletea lenye madhara zaidi. Kwa hiyo tunatakiwa yale mambo ya dini ambayo Mwenyezi Mungu ametuamrisha, tunapotakiwa kuyafanya tuyafanye, tusiogope, hata kama maslahi yetu katika yataharibika. Tusije tukaacha dini, tukaacha maamrisho ya Mungu, tukaacha maagizo ya Mungu kwa sababu kwamba kutekeleza maagizo yake, kutekeleza mambo yale itakuwa ni sababu ya kuharibika maslahi yetu, kuharibika dunia yetu, kuharibika mipango yetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Amiri amesema atakuja kutufungulia baya zaidi, atatuletea madhara makubwa zaidi. Leo hii walipoachiwa Mayahudi kuwatesa Palestina tokea kipindi hicho, na Waarabu wakawa na nguvu wakawaacha, leo hii madhara yamekuwa makubwa zaidi kuliko wangepambana kumtoa pale mwanzo. Sasa hivi madhara yake yamekuwa makubwa zaidi, tayari ana nguvu na ana watu wanamuunga mkono wenye nguvu, imekuwa tabu kumtoa. Kwa nini? Kwa sababu watu waliacha kule nyuma, walihofia maslahi yao. Nchi zikakaa pembeni zikasema sisi Palestina haituhusu. Leo hii Mashariki ya Kati yote haina amani. Leo hii hakukaliki. Madhara hayapo Palestina tu, yapo Mashariki ya Kati yote. Kwa hiyo Linapokuja suala la dini na tukatakiwa kulifanya, tusiangalie maslahi yetu ya kidunia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukija tukichelea hilo, atatuletea mabaya zaidi ambayo yatakuwa na madhara kwetu zaidi kuliko yale ambayo tuliacha kuyafanya. Wallahu a'lam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.